Mwasham Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, Mheshimiwa sana mkuu wa shirika Vikaria ya Tanzania Padri Elius Malale, pamoja na mshauri wake wa pili Padri Reginald Moria Safari, gambela wetu wa seminari pale Kola Padri Renatus Payovela, mwenyekiti wa watawa jimbo la Morogoro na waweka wakfu Padri Victor Bilamata, mwenyeji wetu paroko Padri Simon Rupori, mapadri wote, mashemasi wapya na wazamani, mafrateri, watawa wa kike na wa kiume, waheshimiwa sana wazazi, halmashauri ya walei ya parokia na waumini wote na ndugu jamaa na marafiki wote mliohudhuria misa hii na wote wenye mapenzi mema. Basi itifaki ikiwa imezingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Kristo tumaini letu. Kwa hakika sifa na utukufu ni kwa Mungu aliyeyaruhusu yafanyike haya. Tumrudishie sifa shukrani. Basi kwa ishara tumshangilie Mungu kwa vigelegele na makofi tafadhali. Basi nimesimama mbele yenu kwa niaba ya mashemasi wapya kwa jambo moja tu, nalo ni kutoa shukrani zetu. Kwanza kabisa, shukrani kwa Mwenyezi Mungu mweza wa yote aliyetujalia uhai mpaka kuifikia siku ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha na wito aliyotujalia, na kwa namna pekee kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha, kwa kutustahilisha sisi tusiostahili kuyapokea matakatifu haya. Sifa na utukufu kwa Mungu. Pili, shukrani zetu ni kwa wazazi wetu, hata na wale ambao hawapo hapa, hususa ni kwa shemasi mwenzangu Fidel ambao wazazi wake wako Madagascar. Basi tunawashukuru wazazi kwa kutuzaa na kutulea, kwa malezi yao bora, wametusomesha, wamekuwa pamoja na sisi, wamesimama na sisi bega kwa bega, wamekuwa tayari kutunga mkono, hawakutukatisha tamaa, wakasema wakaturuhusu tujiunge na wito huu. Hatuna cha kuwalipa, tunaahidi sala zetu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Tatu, tunamshukuru sana mkuu wetu wa shirika Padri Elius Malale aliyeturuhusu sisi kupokea daraja hii ya ushemasi, sio tu kwa vikari ya Tanzania bali pia hata huko Madagascar. Ni ukweli usiopingika kwamba ni mema mengi wametufanyia, ni ukarimu mwingi waliotutendea. Basi muendelee na ukarimu huo. Sisi tunasema asanteni sana, asanteni sana. Nne, tunamshukuru Mwasham Baba Askofu Wilbrod Henry Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu Katoliki Dodoma, ambaye kwa utayari wake amekuwa tayari toka walipomwalika kutupatia daraja hii ya ushemasi. Baba, tunasema asante sana kwa kutupatia matakatifu haya. Mwenyezi Mungu akubariki na akuzidishie mema katika utume wako. Tunawashukuru pia walezi wetu katika hatua mbalimbali tulizopitia za majiundo yetu. Mbele yetu pia tunaye Baba Gombera hapa na wengine toka hatua ya mwanzoni tulipoanza kabisa mwaka 2015 na hadi leo hii tunapewa daraja hii ya ushemasi. Tunawashukuru sana walimu wetu, wamefanya kazi kubwa. Basi sio kwa na basi nijipendelee tu kwa sababu nawakilisha kwa niaba kutoka moyoni, kwa sababu leo hii ni siku ya pekee, nadhani haitojirudia tena katika maisha. Basi kwa nafasi ya pekee sana kuna mwalimu wangu ambaye huyu mwalimu kwa nafasi ya pekee alinisaidia mimi katika safari yangu hii. Sio kwamba mimi najiongelea mimi mwenyewe, lakini na wengine nikisema waanza kuongea na wenyewe wana mambo yao ya lakini basi kwa sababu mwalimu amekuja, Mwalimu Mwanza, naomba usimame wapungie mkono. Mwalimu Mwanza, popote ulipo, wapungie mikono. Kwa nini nimemsimamisha mwalimu? Mwalimu Mwanza alikuwa nami toka mwaka 2025 nilipojiunga na utumishi wa utale. Alikuwa hapo shuleni, alikuwa sisi baada ya kumaliza masomo jioni ile, basi alikuwa yuko tayari tukimwomba ruhusa anaturuhusu tuende, japokuwa alikuwa ni mkali sana, alikuwa ni mkali sana. Lakini mwalimu, nakushukuru sana, nakushukuru sana, umetusaidia kufika, sio mimi binafsi na wengine huko popote kwa walipo. Sifa na utukufu ni kwa Mungu, ushukuriwe. Sio kwake tu, bali ni kwa wote ambao wameshiriki kwa namna moja nyingine kuwashika mkono, kuwaongoza na kufanya chochote kile ili kufikia hatua hii tuliyofikia leo. Mwenyezi Mungu awabariki kokote waliko. Basi namalizia na tunawashukuru sana kwa namna pekee Wakarmeli wa Sekulari OCDS. Kwa kweli mmekuwa msaada sana kwetu, nyumba ya malezi pale Kola. Hatuwezi kuongea mengi, mafrateli pale ni mashahidi, wakiongozwa na jumuiya ya Kihonda OCDS na pengine pote shirika letu linavyohudumia majimbo yote yanahudumia Tanzania. Tunawashukuru sana, mmekuwa ni msaada wetu mkubwa. Mungu awabariki. Basi tusiwasahau wapendwa sana mafrateli wetu ambao tunaishi nao nyumba ya malezi Kola. Kwa kweli nyie mmekuwa ni msaada mkubwa sana. Mnatupa changamoto, ni kaka zenu, lakini mnatusukuma hapa na pale. Yes. Big up brothers, congratulations. Tunawashukuru kwa sababu mmetusaidia sisi kuishi. Asanteni sana. Basi nisiwasahau wapendwa sana masista na watawa wa kiume wengine wote waliofika. Masista, tunawashukuru kwa kuja kwenu, tunashukuru kwa sala zenu. Tunasema asanteni sana, muendelee kutuombea. Mungu Mwenyezi awabariki sana. Tunawashukuru pia mafateli wote waliofika kuungana na sisi. Naona wana darasa pale kwa umoja wao na wingi wao. Jamani, asanteni sana wana darasa, tunasoma wote pale Jordan University College. Jamani, tunawashukuru sana. Basi jamani, pengine naweza kutokana na furaha nikawasahau wengine kuwashukuru. Jamani, ndugu jamaa na marafiki kutoka sehemu mbalimbali walikotoka wakasema lazima tunaacha shughuli zetu zote ili tuweze kuhudhuria tukio hili. Tunawashukuru sana kwa kweli kwa moyo wenu huo wa majitoleo yenu, na tumaini mlikuwa mnatuombea mpaka leo tunafikia hatua hii. Mungu Mwenyezi awabariki sana. Mwisho, Tunawashukuru sana wenyeji wanaparokia ya Kionda Magorofani Bikira Maria wa Mlima Karmeli, halmashauri, kamati tendaji na ngazi zote. Kwa kweli kwa uratibu wenu tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki, muendelee na moyo huo huo wote. Basi ambao sijawataja pengine niseme asanteni sana kwa kuja. Asanteni sana. Wengine wamesafiri kutoka mbali, mkasema muache shughuli zenu mkaja. Wengine mmefanya kazi huku na kule, lakini mmejitoa mkasema basi hatutawaacha hao, lazima tuwasindikize. Asanteni sana, asanteni sana. Mungu Mwenyezi awabariki.